Uliopita. Kesho wataendelea kuwa kanda ya Ziwa kwa kuvana na Gwambina FC, mchezo ambao utapigwa uwanja wa Gwambina Complex uliopo wilayani Misungwi mkoani Mwanza. Taarifa zaidi tuelekee kwa mwenzetu Hamza Makuza akielezea maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo huo.
Kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Gwambina dhidi ya Yanga. Gwambina watakuwa wenyeji wa mchezo huu na mchezo utachezwa ndani ya uwanja wa Gwambina hapa wilayani Misungwi. Ni kilomita chache tu kutoka katikati ya jiji la Mwanza. Nimefika kwenye mazoezi ya timu hizi zote mbili. Nimezungumza na makocha wa timu zote. Kocha msaidizi wa timu ya Yanga Juma Mwambusi anauzungumziaje mchezo wa kesho huku akitoka kuifunga timu ya Biashara ya mkoani Mara kwenye mchezo uliopita?
Kikosi hakina majeruhi, tumefika salama hapa kwenye uwanja wa Gwambina kufanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo wetu wa kesho. Mechi ni ngumu, mchezo mgumu, tunawaheshimu Gwambina kama timu zingine zote ambazo zinashiriki ligi kuu. Tumejiandaa na tutaingia kesho kwa tahadhari kabisa, kwa sababu hatuwezi kudharau kama eti wamefungwa goli tatu basi sisi tukaja tukasema Gwambina ni timu nyepesi. Hapana, kikubwa tunajua ni timu ambayo wakati wote unaweza kuteleza, lakini kikubwa ni nidhamu, kuweka hali ya juu. Kwa sisi tutacheza katika nidhamu yetu. Kikubwa tumeijia hapa kupata matokeo, ndio cha muhimu zaidi kutoka Yanga Afrika. Viwanja ni viwanja tu, kwa sababu leo unaweza kukuta timu imepanda, kesho ikapanda nyingine. Kwa kama wewe mwalimu na wachezaji ni kuswitch tu akili zao kwamba tunacheza kwenye kiwanja hiki sasa. Ndio maana mgeni anapewa nafasi ya kuweza kutumia uwanja kwa muda wa saa 1 katika kuangalia mazingira, na wachezaji wenyewe wakaweka kichwani mwao kwamba tunacheza hapo. Kwa sababu kiufundi Gwambina tunaona wanacheza wetu wengi, wanaweka watu wao wengi katikati, na sisi tumeliona hilo, na vile vile ushambuliaji wao wa kushtukiza, na sisi tumeshauangalia. Kimbinu tunasema wako vizuri, na sisi vile vile Yanga wako vizuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa ni kuangalia jinsi gani tunaweza tukavunja mitego yao ambao wanacheza kila wakati. Tumewafuatilia, tumeona kwamba ni timu sio ya kubeza kusema ni timu ambayo utaingia tu na kuweza kusema unapata kirahisi matokeo.
Lakini pia nimezungumza na kocha wa timu ya Gwambina Novatus Fulgence, naye anauzungumziaje mchezo wa kesho dhidi ya Yanga huku akitoka kupoteza mchezo uliopita dhidi ya KMC?
Kwa sisi kiufundi kwa kweli tunasema tumejipanga kuona kwamba tunafanya kile kitu ambacho watu pia wanakitegemea, kwa sababu ukizingatia kwamba mchezo uliopita hatukufanya vizuri tena katika uwanja wetu wa nyumbani, lakini wanakuja pia hawa kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo sisi kama Gwambina kiufundi tumejipanga vizuri, kwa sababu tumekushaona Yanga wakicheza, tumefuatilia michezo yao wanayocheza, lakini pia na sisi tumefanyia kazi makosa ambayo yalijitokeza katika mchezo uliopita. Kwangu mimi naweza nikasema sio pressure ya Yanga, timu yote inayokuja kucheza lazima pressure iwepo, lakini naposema unacheza na Yanga, timu ambayo kimsimamo inaongoza ligi na wewe unahitaji kushinda, obviously lazima utakuwa na pressure ile ya kutengeneza mipango mbinu au miundombinu sahihi kabisa ya kuelekea kwenye mchezo husika. Unaweza ukapoteza mchezo uliopita, lakini ukafanya vizuri zaidi mchezo ujao. Hata yule aliyopoteza sidhani kwamba ilikuwa intention yake kupoteza. Kwa hiyo inawezekana kwa mchezo huu tukafanya vizuri zaidi.
Ni kwa mara ya kwanza Yanga atauchezea uwanja huu wa Gwambina, lakini pia maandalizi yakoje kuelekea kwenye mchezo huo? Nimezungumza na katibu wa MZFA Ronald Malongo pamoja na katibu wa timu ya Gwambina Daniel Cry. Wao wanazungumza maandalizi yakoje pamoja na utayari kwa ajili ya mchezo huo.
Maandalizi ya mchezo wa Gwambina FC dhidi ya Yanga Sports Club yamekwisha kamilika, kwa maana maandalizi ya uwanja wa Gwambina umeendelea kuandaliwa tayari kabisa kwa mchezo huo, lakini pia mchezo huo utafanyika hiyo Jumanne hii saa 10 kamili. Kwa hiyo wawahi mapema zaidi, tiketi zitaanza kuuzwa kuanzia saa 2 asubuhi uwanjani pale pale Gwambina.
Mechi ya Yanga ama mechi ya Simba kuna utofauti na mechi ambayo mtacheza na timu zingine za ligi kuu. Vipo vitu vya ziada ambavyo tumevifanya kuanzia kwenye parking ya magari huko nje, lakini kuja kwenye staili ya kukaa uwanjani.
Kutoka Mwanza, mimi ni Hamza Makuza wa Clouds FM.
Naam, hiyo ni ligi kuu ya Tanzania bara, lakini mchezo mwingine kesho uwanja wa Karume pale Musoma ambapo Biashara United wao watawakaribisha KMC Football Club. Na kubwa zaidi kuelekea mchezo wa watani wa jadi mwishoni mwa juma hili ambao utapigwa, bodi ya ligi leo wameweka bayana viingilio vya mchezo huu ambapo VIP A 30,000, VIP B 20,000, VIP C 15,000 na mzunguko ni shilingi 7,000. Tiketi zitaanza kuuzwa kesho, mwisho siku moja kabla ya mchezo. Mchezo utakuwa Jumamosi, tiketi zitaanza kuuzwa kesho mpaka Ijumaa. Kwa hiyo katika hizi siku kadhaa hapa hakikisha kama una dhamira ya kwenda uwanjani, hakikisha unapata tiketi yako.
Inasaidia sana hiyo kupunguza vurugu. Inasaidia kupunguza vurugu.
Kwa kuuza tiketi mapema.
Lakini
bado utamaduni wa michezo.
Ni utamaduni na mpya, bado itakuwa na changamoto.
Watu wote watakuja kuwaona watafuta tiketi Ijumaa.
Sasa ili iweze kusaidia next time. Tusimame hapa hapa.
Kwa tupate hasara au si?
Pote na mbali kwa sababu si utaratibu ambao tunatakiwa watu wauzoee.
Kwa hiyo maana kwani usipouza, yani ukiuza mpaka Ijumaa, usipouza Jumamosi utapata hasara Kiemba, unahisi hivyo?
Kwa namna ambavyo wananchi, kwa sababu Shafi ashasema jambo jipya, kuna wale unajua hata ukimwambia bana kule kuna Simba anakuja mpaka akamshuhudie mwenyewe. Yaani akikutana na wewe unakimbia, ukimwambia huko Simba anakuja mpaka akamshuhudie kwanza alafu aje akupite kwa mbio.
Kwamba bana nimemuona kweli.
Kwa hiyo kuna watu mpaka Ijumaa waone kweli itafungwa kweli.
Hawajaamini.
Au labda watakuwa na hofu ya goma linaweza likaahirishwa tena.
Au ni
Aisha kaishwa hakuna.
Hamna.
Maana tunaanza kusema bana goma linaweza likabutuliwa tena.
Bosi, hii ni mechi kubwa.
Huwezi
Mamlaka imeshatangaza utaratibu. Huyu ambaye anafikiria hii mechi haiwezi kuwepo ni mtu wa ajabu atakuwa.
Kwa hiyo kwa sababu ni mechi ambayo ilishapangwa, tarehe inajulikana, kama ulijipanga kwamba huwezi kukosa mechi kubwa, ina maana utakuwa umeshajiandaa kwa kiasi chako kidogo cha fedha, umeshakitunza vizuri. Kesho unaanza mchakato wa kutafuta tiketi yako mpaka Ijumaa ili uweze kuingia kwenda kushuhudia mechi vizuri.
Tena mimi kwa kuwashauri wale ambao wamezoea kuchukua tiketi siku za game, na ukiangalia trend ya mechi za Simba na Yanga kwa mechi tatu za nyuma, wote wamepata shida. Wamepata shida kwa sababu hii mechi tumeshuhudia ikiwa uwanja umejaa by saa 7 saa 6 mchana. Kwa maana yake walioingia uwanjani, yani by maana yake kwa maana ya saa 6 game, yani kwa maana ya saa 6 uwanja umejaa, inaona watu wameingia uwanjani saa 4, saa 3 asubuhi mpaka saa 5. Na maana yake watu wamenunua tiketi mapema. Si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kuuza tiketi mapema mimi ni jambo ambalo naliunga mkono kwa asilimia zote. Inapunguza vurugu. Lakini pia kingine cha muhimu nafikiri ni kutengeneza utaratibu wa watu kuingia uwanjani. Kuuza tiketi ni issue moja.
Na wanaingiaje pale?
Kuingia uwanjani ni issue nyingine ambayo kwangu mimi nafikiri ndo changamoto kubwa. Yaani unaweza kuwa na tiketi umenunua mapema 2 days before ukaingia uwanjani kipindi cha pili.
Kwa hiyo maana yake inakuwa haina maana kununua tiketi mapema.
Na haina maana kununua tiketi mapema.
Ni bora ungeenda siku ile ya mchezo nao ukapambane pale masubuhi mpaka ukifika ukiingia unasema kwanza nimekuja leo hii hata nimeona kipindi cha pili poa.
No, hiyo mimi si encourage pia kwa sababu kama ukija huo muda unapambana ile bugu ukikutana nayo ni haki yako. Mimi nazungumzia, nasimama kwenye upande wa mtu ambaye amenunua tiketi siku mbili kabla au kesho, alafu anakuja uwanjani anapambana kuingia uwanjani na sawa sawa alinunua tiketi saa 9 game kick off ni saa 10.
Amba kesho au kesho.
Sasa si wanakutana wote mlangoni Shafi.
Ndio hiyo nazungumzia sasa utaratibu,
Kwa sasa
Sasa
ndio jangu inapokuja.
kwa wewe ulionunua mapema, hebu onesha kama ulinunua mapema, kaingie mapema uwanjani.
kama mnakuja
Nachozungumza hapo John ni Kiemba. Ukiwa umenunua tiketi mapema, si ndio?
Yeah.
Haimaanishi uingie asubuhi.